Ukiwa hapa, kitu gani ambacho kinakufanya ukumbuke sana nyumbani?
Mapenzi ya wazazi wangu. Yeah.
Mwezi Machi nilikwenda Ukraine, nikafika gereza linaloshikilia wafungwa wa kivita. Hapa tulipo hivi sasa ni mahali ambapo wanafanya mazoezi, kuna michezo pia. Tumeona kanisa, tumeona kiduka kidogo. Hawa ni wanajeshi wa Urusi ambao Ukraine iliwakamata katika uwanja wa mapambano. Mimi nilikwenda kuzungumza na vijana wa Afrika waliokwenda kujiunga na jeshi la Urusi.
Maisha hayako mazuri na si mabaya, bora tu unakumbuka tu uko mikononi mwa adui.
Taarifa zilikuwepo nyingi kwamba watu wanauawa kwenye mapigano. Haukuogopa?
Hali ya vita ni hivyo, kuna kukufa na pia kuna wengine wanaumia na wengine pia wanarudi wakiwa salama. Nilikuwa na ile matumaini ati nitaenda kwa vita, nimalize task yangu alafu nirudi. Kwa ile muda nilikaa kwa vita, nikakuwa hali si hali, nikalemewa. Sikuwahi dhani ati nitawahi jipata kwa maisha kama haya.
Inawezekana wameondoka katika mapigano, lakini hatima yao bado haieleweki. Nyumbani kule familia zao wenyewe wanatafuta majibu ya maswali mengi walionayo, na sasa wanaweka msukumo kwa serikali kufanya jitihada zaidi kuhakikisha wanawarudisha nyumbani.